Mkristo ambaye ni halali, Mkristo ambaye anafuata njia za Mungu, yeye ulindwa na mambo matatu. Ya kwanza, yeye huwa muombaji. Ya pili, yeye ni msomaji wa neno, na ya tatu, anafanyisa kazi yale maombi ambao ameomba. Yaani anafikia wenye dhambi, anafikia mataifa, anawaelezea habari njema ya Kristo. Siku hii ya leo nakuja kwako mtu wa Mungu. Kitabu cha Marko 1:35 inasema ya kwamba na Yesu Kristo akaamuka asubuhi na mapema kabla ya mapambazuko, akaenda mahali peke yake, akaliitia jina la Bwana. Na alipotoka mahali hapo, miujiza iliweza kutendeka. Kwa hivyo tabia ya kwanza ya Mkristo lazima awe muombaji. Ya pili lazima awe msomaji wa neno. Ukiwa msomaji wa neno, mtu wa Mungu, na kuambia mtu wako wa ndani atanjaa na atakuwa ameshiba. Hata majaribu yakikujia hayatakuweza. Hata tunaona Yesu Kristo mwana wa Mungu alipojaribiwa na Ibilisi, alimwambia imeandikwa, maana alifahamu neno. Oh, praise the name of the living Father. Ya tatu ni kufanyisa kazi yale mambo umepokea na vipawa zile umepokea kutoka kwa Mungu. Kama wewe ni mwinjilisti, fikia wenye dhambi, walete katika ufalme. Na najua siku hii ya leo hayo mambo umefunuliwa na Mungu. Nataka ninene baraka kwako wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ni asante kwa mpendwa ambaye amenifuatilia wakati huu na siku hii ya leo. Jehova, ukambariki, ukamuinua na ukamtendea yaliyo mema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikimbariki. Amen, amen. Shalom, shalom.